Kupitia kikao cha leo cha bodi, bodi imechakata na hatimaye imeidhinisha mpango wa mwaka 2024 ambao una thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.6. Fedha hizi zimeidhinishwa ili kuiwezesha kampuni kuwafikia wadau wake ambao wengi ni vijana, wajasiriamali, wazalishaji kwenye sekta mbalimbali pamoja na vijana ambao wanafikia 20,000 tutakao wahudumia kwa mwaka huu wa 2024. Na bidhaa ambazo tumekusudia kuwapelekea wadau wetu, bidhaa ya kwanza kabisa ni elimu ya uwekezaji. Tumefanya tathmini na utafiti, tumefahamu kwamba kwenye uchumi wa dunia maendeleo ya kiuchumi ya nchi yoyote yanategemea sana uwepo wa kampuni za umma. Mfano, ukiangalia taifa la Marekani ndio linaongoza kwa wingi wa makampuni ya umma, lina makampuni ya umma takribani 6,000. Inafuata nchi ya India ina makampuni takribani 5,000. China ina makampuni karibia 4,500. Japani ina makampuni 3,900. Ukija kwa nchi za Afrika, nchi zinazoongoza kwa uchumi mkubwa ni pamoja na Afrika Kusini ambayo ina makampuni ya umma yanayofikia 266. Nigeria ikiwa ni moja ya nchi pia ina makampuni takribani 177. Na ukienda nchi nyingi zenye uchumi mdogo pia zina makampuni machache ya umma. Na mfano Tanzania sisi tuna makampuni yasiyozidi 40, lakini makampuni yaliyosajiliwa kwenye soko la hisa hayazidi 30. Na hii inasababisha pia uchocheaji wa uwekezaji na shughuli za biashara na uchumi katika nchi kuwa katika kiwango cha chini. Na hiki kinafanya nafasi ya sekta binafsi kwenye uchumi kuwa ndogo. Sasa kama kampuni ya umma tuna nafasi na tuna wajibu wa kuchochea shughuli za ubunifu, shughuli za uwekezaji na shughuli za biashara katika nchi yetu. Na hivyo kama kampuni changa ambayo inaingia sasa sokoni, tumedhamiria kwamba tunaingia kwa kasi kubwa, tukija na mipango na ubunifu ambao tunaamini utaleta tija kwenye shughuli za wajasiriamali, wazalishaji, vijana, wanawake na watu wote ambao wanafanya shughuli zao kwenye sekta binafsi, bila kuwasahau kundi maalum kama la watu wenye ulemavu. Sasa kupitia mpango wetu tumekusudia na bodi imeridhia na imeazimia kwamba tutawafikia watu 20,000 mwaka huu, na hawa wengi watakuwa ni wakulima, wafugaji, wavuvi, wazalishaji wa bidhaa za viwandani, wanafunzi na vijana wanaoingia kwenye sekta binafsi, na hawa tutawawezesha kupata huduma mbalimbali. Tumesema huduma ya kwanza itakuwa ni elimu ya uwekezaji, elimu ya biashara na elimu ya uzalishaji. Bidhaa ya pili ni huduma ya masoko. Tumefahamu kwamba wazalishaji wengi wana changamoto za masoko. Wako wazalishaji wana bidhaa nzuri lakini wanashindwa kuzipeleka sokoni. Kwa hiyo HAIPPA tunakwenda kuwekeza kwa ajili ya kuweka miundombinu ya masoko, kuwawezesha wazalishaji wetu kutoka sekta mbalimbali waweze kutangaza bidhaa zao na dunia ijue Tanzania tunazalisha nini. Bidhaa ya tatu ambayo tutawekeza ni uendelezaji wa shughuli za biashara. Hapa tunawalenga sana vijana na wajasiriamali wadogo ambao wana mawazo au biashara ndogo na wanatamani zikue na ziwe biashara kubwa. Tunafikiria sana kuwasapoti upande wa mitaji, upande wa teknolojia, lakini upande wa taratibu za kitaalamu kuanzisha biashara, kuimarisha biashara na kuzifanya biashara zao ziweze kuwa na tija. Lakini pia kupitia kikao cha leo bodi imeidhinisha mpango wa ajira wa kampuni ambapo mwaka huu wa 2024 tutaajiri takribani watu 40, na leo tunaanza na ajira za watu 6 ambao wanakuja kuongeza nguvu ya kampuni kutuwezesha kuwahudumia wadau wetu. Lakini pia niseme kwamba kupitia mpango wa leo tumeidhinisha ufunguaji wa tawi jipya la Dar es Salaam ambalo kampuni italitumia kama tawi la kimkakati kujenga uwezo wa kuihudumia Tanzania na hasa ikiunganisha masoko ya kimataifa. Lakini pia tumeidhinisha kufungua matawi ya HAIPPA kupitia wakala wa HAIPPA mikoa yote ya Tanzania bara. Na kwa sababu hiyo niwaambie, mwaka huu wa 2024 ni mwaka mpya, mipango mipya, na kampuni yenu ya HAIPPA tumekuja kimkakati na tunataka wadau wetu wafurahi. Na kwa sababu hiyo basi niwaambie tumejipanga. Lakini bodi pia kupitia kikao cha leo imeridhia gawio la robo ya nne ambalo ni hisa 5 zitazaa hisa moja. Maana yake ni kwamba kila mwekezaji wetu mwenye hisa 50 atapata hisa mpya 10. Kila mwekezaji mwenye hisa Mwenye hisa 100 atapata hisa mpya 20 ambazo ni gawio la kampuni kwa kipindi cha mwaka ulioishia 2023 robo ya 4. Kwa nini tumetoa gawio la hisa? Ni kwa sababu kampuni bado inajijenga, na kwa sababu hiyo tumekusudia kwamba kwa sababu ni wajibu wetu kuwafurahisha wanahisa wetu, basi tumesema wanahisa waliosafiri na sisi tusiwaache mikono mitupu, tuwape thamani kwa njia ya hisa. Kwa hiyo niwaambie wanahisa, hii ni habari njema. Wakati wowote mtasoma kwenye taarifa, mifumo yenu ya taarifa, hisa zenu kuongezeka kwa kila hisa 5 kupata hisa moja, maana yake hisa 50, hisa 10, hisa 100, hisa 20 mpya kutoka kampuni yenu ya HAIPPA Market Solutions. Na niwaambie tumejipanga vizuri kama bodi, tumejipanga vizuri kama timu ya utendaji kuhakikisha mipango yote hii inatokea, na mwisho wa mwaka tunapokutana tukutane kwa ajili ya kufurahia matunda. Na sasa nitoe wito kwa vijana, kwa wajasiriamali, wazalishaji, wanataaluma, wabunifu. Kama unanisikia basi ingia kwenye mfumo wetu wa HAIPPA na ujisajili kwa ajili ya kunufaika na huduma za HAIPPA. Kujisajili unabofya kwenye mtandao wowote, menyu yetu ya HAIPPA ni nyota 149 nyota 46 nyota 23 reli, alafu utakutana na menyu ya HAIPPA, chagua kujisajili. Hapo utakuwa umeingia kwenye ulimwengu wa HAIPPA, nasi tutakuhudumia. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Michael Kahindi, ni mjumbe wa bodi ya HAIPPA PLC. Leo tumekutana kupitisha mpango wa mwaka 2020-2024 juu ya utekelezaji wa mpango huu kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza ni eneo la uwekezaji, eneo la pili ni eneo la masoko na eneo la tatu ni la huduma ama uendelezaji wa biashara. Mpango huu unaenda kusaidia vijana. Tunajua vijana wa nchi hii wako vijana wazalishaji kwenye kilimo, wako vijana kwenye sekta ya uvuvi, wako vijana kwenye sekta ya madini, wako vijana kwenye ujasiriamali. Vijana hawa wanahitaji kupata elimu thabiti ya uwekezaji. Vijana hawa wanahitaji masoko ya bidhaa zao. Sasa HAIPPA ni sehemu husika ya kupata masoko haya. Lakini huduma na uzalishaji hauendi bila kuwa na huduma za uendelezaji biashara kwa maana ya Business Development Services. Eneo hili sasa HAIPPA imejikita, inaenda kutengeneza mpango mkakati ambao utawashika mkono vijana kwenda kuimarisha bidhaa zao ambazo wanazizalisha ili ziweze kufikia wakulima, ziweze kufikia wateja wengi kwa mwaka huu wa 2024.